Mwenye utatoa atang'ang'ana na huyu jamaa 2027. Tafute ye helmet mzuri, wakikuja na rungu wakikupiga ile kichwa yako at least iwezi umia na mambo ingine ndani. Tafadhali vijana, lakini mkienda hivyo bado mkienda hivyo, haja moto walima tu watakuwa wanalima tu hapo hapo tu, unalima unabaki. Sasa angalia, mtu ameamka asubuhi anaenda kutafutia familia yake chakula, anawekwa risasi. Hiyo nimemaliza nao. About Kenya economy imehepa imeenda China. Ya kwanza, my friend, hata kama wewe unataka kuchukua hii
Order, order, order. Huyu ni Mluhya wa Bungoma, hawezi kumaliza hiyo. Order, order.
Kwa nini Kenya tumekuwa shida ya USA na China? Okay, USA they are superpowers here duniani, tunajua, si ndio? Kuna kitu wanapatanga hapa Kenya na vile China wamekuja, tunajua China wanaweza gundua watuelekeze, so wanasikia uchungu vile Ruto alifanya kupeleka huko. Kuna raw material USA uanga wanakuja wanabeba wanapeleka kule kutengeneza vitu tofauti tofauti. Kama ningekuwa the president of this Republic of Kenya, singeenda China, ningebaki tu USA na biashara iendelee, usikuwe na kitu. Yeye alipewa pesa na akafanya kazi. Ni hayo tu, ni asanteni.
Mr. Speaker, leo niko hapa kukashifu ubinafsi. Wakati mtu anakimbilia mali fulani, ako na ubinafsi katika sekta fulani, anafukuza mwenzake, ndiyo yeye akaweza kuingia akafamia hiyo, na amekuja na familia yake, amekuja na marafiki wake. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya kuendelea kwa uchumi ya nchi yetu. Hatuko hapa kwa sababu ni nani ndiye ataongoza hii Kenya. Hatuko hapa kwa sababu ni familia zetu ndio ziko hapa ndani. Tuko hapa kwa sababu ya vizazi ambazo zinakuja. Kila ambacho kinafanyika Kenya, mimi kama Mkenya mzalendo na kashifu wale vijana wanaenda maandamano wanarusha mawe. Tunakashifu vijana ambao wanaingia na mipini pale town. Tunakashifu wale polisi ambao wanapiga watu marisasi ndio tukaweze kupata uongozi. Hapana bwana, let me tell you guys that when you go in school, madaktari wao wanasema ya kwamba the blood of human being is made up of two things. It is made up of iron and the plasma, that watery substance. The iron, that blood cells, platelets and the red blood cells, hizo ndio zinafanyia damu inakaa red. Lakini watu wote tuko na hiyo iron na tuko na hiyo plasma. Bwana, hakuna ukabila hapa. Mtu ambaye analeta ukabila anakufukuza hapa ama anakuambia mtu wetu wako hapa anapigwa, twende town tupigane. Hiyo ni kitu ambayo hatutaki bwana. This country Kenya is built on a sovereign state. Sovereign state inamaanisha ya kwamba mwananchi yuko na nguvu. Nataka viongozi wasikize wananchi ambao wanatoa ideas zao. Tuko hapa kwa sababu ya kujengana, tuko hapa kwa sababu ya kuangalia vile tutaendelea kimsingi. Leo hii Kenya yetu inaendelea kuteremka kwa sababu tunapigana. Hatutaki mtu wa Nyanza akuwe ndani ama hatutaki mtu wa Mount Kenya akuwe Nyanza. Ni siku gani mimi niliuliza watu ya kwamba mtu wa Pokomo, mtu wa kule Lamu, mtu wa kule Tana River atapata uongozi lini kama tunaenda hivyo? Bwana, tuko hapa kwa sababu ya maendeleo na tuko hapa kwa sababu ya kila mmoja apate representation in this government. Kukienda hivyo, tutafukuza watu wote ambao wako katika serikali na tupatie mtu wa Tana River akaweze kuongoza, kwa sababu hiyo ndio watu wataenda town kupiga mawe. Kama uko na umati, basi wache watu wako wakuje waende warushe mawe. Bwana, tuko hapa, tutakupeleka pale kama hauna kikundi kubwa, ndio usikuwa na sauti. Tunataka watu wa represent in a good way. Hatutaki watu ambao wanafinyilia wengine. Bwana, tunataka Kenya iendelee. Leo hii niliwaambia ya kwamba these countries of East Africa, na hatutaki wazungu waendelee kuvamia mambo yetu. Watu hao wazungu ndio wanataka sisi tupigane. Tuko hapa with sober minds ya kwamba Waafrika inafaa we have to decide on ourselves.
We have to know what is right and what is wrong. Na mimi nataka kuambia wazungu ya kwamba tutasimama na Waafrika wetu, liwe liwalo, tutasimama na Waafrika wetu. We are going to stand with our own. Fika bwana, fukuza hao watu wakora kabisa, waende. Tunataka hiyo bunge ikabadilishwe, wale watu wenye wanapiga kura kwa sababu ya vitu fulani fulani, tunataka kuwafukuza. Watu wapate masomo, wapate masomo, watu wapate barabara, watu wapate hospitali. Bwana, sorry, before I finish, last week nilikuwa katika makafani ya kule Kenyatta mochari. Bwana, wakati niliona hizo mili zimepangana, nilienda kutoa my relative. That is the time I realized that death is very painful. Kifo ni kichungu bwana. Wacha kupiga mtoto wa mtu risasi bwana. Hata kama wewe ni polisi, uko na mtoto wako, uko na mama yako, uko na baba yako, siku moja watapatikana bwana. Kila mmoja ni wa maana katika nchi. Watu wafike 2027 na hizo kura zihesabiwe. Asanteni.
Achani bonge history ya jana. Mimi jana nimeona mambo mob nikiwa hiyo town jana. Jana nimeona mambo mob yenye ilikuwa pale. Na wachana tuongee reality kitu yenye ilifanyika jana. Jana maandamano venye ilianza, ilianzia tukiwa nini? Moi Avenue. Tulianzia tukiwa Moi Avenue. But wakati wenye tulikuwa tunaanza maandamano yetu, wakati wenye tulikuwa tunaanza, kwanza tulikuwa wakati wa maombi, tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunaomba tukiambia Saja tu protect. Sio kila mtu alienda siaka yake. Hapo kila mtu alienda siaka yake yote. After kwenda siaka bado tukamedi tena. After kumedi tukarudi bado tena pale hivyo bado Moi Avenue. After venye tulirudi kayo nini Moi Avenue tena, after venye tulidismasiwa tukapelekwa kando kando, tukarudi tena pale hivyo bado. Tukarudi tukakuwa kimoja pale hivyo bado. Tukaamua ni one march, kumarch mpaka wapi? Central. Wenye tuliamua ni kwenda mpaka Central. Hata sijui ni nini ilitokea ati magusu wakatolewa sijui kutoka wapi sasa.
Walitolewa wamojo.
Mimi nakuambia kenye ilifanyika hasa tukiwa Grove, asi Grove, tukiwa Uhuru Garden pale hivyo barabara ya Uhuru Highway. Mimi brother, wacha nikuambie, nyaunyo zilianza kutembea kutembea. Nyaunyo ilikuwa kumaliza nyaunyo. Nyaunyo zilikuwa zinatembea. Lakini wachana nimwambie sasa, walicheza game yao fine. Lakini hiyo Central tutafika. Hatutapangwa. Tunasema justice lazima ipatikane. Mulitupiga mkasema pangale mapangale itakuwa bado ni mapangale. Tunaenda hizo mapangale bado. Wenye uliamua hiyo mapangale, tunakufa na hiyo mapangale bado. Na Sakaja tuliona msee mwenye ulikuwa unatumia msee mwenzako. Sakaja huyo kijana mwenye ulikuwa unatumia. Hata kuna haja tushinda tukimwongea juu kila mtu anamjua na tunamtafuta na tutammalo sisi. Tutamumalo. Tutamumalo. Juu ile tabia yenye imefanywa jana town, ulibadilisha mgomo ya majenzi yenye ilikuwa vizuri. Mpaka Shakira sitasahau venye alitandikwa. Shakira venye alitandikwa na ndio ni kama alikuwa ndio the target. Shakira was the target because ndo alitandikwa manyaunyo nyingi sana. Mkafanya mpaka Shakira arudi nyumbani. Sijui mlikuwa mmeamua kumumaka ama ni nini. Lakini wachaneni waambie hizo nyaunyo zenye mlilipwa nazo na hiyo 200 hiyo ruabe ama venye ulikuwa unajengwa tenga moja, hiyo tenga moja zenye mlikuwa mnajengwa mkiwa pale Uhuru Garden, jua hiyo ndio maisha yako, jua hiyo ndio maisha yako ya kujinini venye umeamua kuikulia hivyo because kijana.